Kitendo cha kukutana leo hapa ndo kiashiria cha Engepata paka Morogoro, paka Kenya, paka Simanjiro, paka Handeni, maeneo yote ya Tanzania. Tunawashukuru sana kwa heshima hiyo. Nimemsikia mzee Kisongo anasema pamoja na mila zetu, jamii ya Kimasai anayoiongoza yeye na viongozi wenzake wamekubaliana kuheshimu sheria za nchi na hasa uchaguzi mkuu. Kwamba leo nimekuja kufanya uzinduzi wa Engepata kwa ajili ya watu kwenda rika lingine. Zoezi hili linaendelea. Tohara itasimama kwa maelezo ya mwenyekiti wetu ni tarehe 28 na 29 tu, zoezi litakuwa likiendelea ili tarehe 29, 28 pate haki ya kupiga kura. Wangapi wamemwelewa mwenyekiti wetu? Na sisi kama serikali tunawashukuru sana kwa kuheshimu tarehe ya uchaguzi, kwa sababu uliwauliza waliojiandikisha wako wengi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tarehe 29 viongozi wote mpaze sauti katika maeneo yote, watu wapate haki ya kupiga kura. Kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania, ni haki ya kuchagua viongozi unaowataka, diwani, mbunge, rais. Inawahakikishia kwamba uchaguzi huu utakuwa na amani na utulivu, na wote nendeni mkapige kura. Jambo la pili, maeneo yote ambayo kwa asili mlikuwa mnatumia, tutahakikisha tunakaa na viongozi wenu kuyalinda. Leo hapa tulipokuwa, zamani ilikuwa pori. Isingefanyika jitihada za kulinda maeneo haya, tusingekutana hapa. Hivyo hivyo maombi ya viongozi kwa huko Elerai tutakaoenda kesho, ambako ndio mnakopata chokaa, nimesitisha shughuli zingine mpaka baada ya uchaguzi, ili serikali itakaa na viongozi kubaini hayo maeneo ambayo kwa miaka mingi mmeyalinda na vyanzo vya maji mmevilinda, ili maeneo hayo tuyawekee mipaka na tuendeleze mila zetu.
Na mimi sasa kwa kauli hiyo tumeazimia kwa pamoja kwamba tarehe 28, tarehe 29, na mimi kama msemaji nimegoliki Toningo, tarehe 28, tarehe 29 hatuna tohara nchi nzima, full stop.
Hii ni jamii inayoelewa maana uongozi. Hii ni jamii inayohusika kuunda serikali. Hatuko nyuma. Nani asiyetaka jamani Samia? Ele vyangai. Ele vyangai. Nataka uone kwamba watu wanapenda Samia na serikali yake. Samani angesema kwamba Layok hapigi kura, lakini kwa sasa nimesema wanapiga kura. Tuko kwenye ushindani. Hapa kwa hapa, kama ni jamii ya Wamasai washike na mambonya katika kupiga kura, kuchagua serikali, kuchagua diwani, kuchagua mbunge, na hatubabaishwi.